Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo ningependa nikuambie namna ya kutunza ubongo wako kwa kutumia njia kuu tatu za asili kabisa. Hizi njia zitakusaidia kuweka ubongo wako kuwa vizuri kabisa, yani pasipo kumeza dawa aina yoyote, lakini pia inaenda kukuepusha na tatizo la msongo wa mawazo, pia kukata tamaa, kichwa kuuma mara kwa mara na kadhalika. Jaribu kutumia njia hizi na utapata matokeo mazuri sana. Njia ya kwanza, unachukua maji uvuguvugu kiasi ambayo haiwezi ikakuunguza, alafu unaweka kwenye beseni kubwa ambayo wewe unaweza ukakalia au ukazama na, au unaweza kukuta mtu ana sehemu kubwa ambayo anaweza akaweka maji na akazama, unaona, ikabaki shingo tu. Kwa hivyo unatakiwa ukae kwenye yale maji ya uvuguvugu mpaka uvuguvugu utakapoisha. Kwa njia hii itakusaidia sana, kwa sababu inajumuisha mwili mzima, inaenda kusisimua neva za fahamu, inaenda kuimarisha misuli, lakini pia inaenda kuondoa matatizo ya kutopata usingizi, tatizo la kukata tamaa, magonjwa mbalimbali ambayo yanatupata kwenye system ya ubongo. Lakini njia namba mbili ni pamoja na kuloweka miguu ndani ya maji ya moto au maji ya uvuguvugu ambayo hayakuunguzi. Kwa hivyo unachukua beseni, unaweka maji ya uvuguvugu wastani, alafu unaweka miguu humo ndani, at least maji ifike karibu na goti, unaweka ndani ya nusu saa. Kila siku unaweza ukawa unafanya hivyo kwa siku mara moja ndani ya siku 5, lakini hii inaenda kuondoa matatizo ya maumivu ya kichwa mara kwa mara, tatizo la kukosa usingizi na tatizo la huzuni. Kwa hivyo njia hii ni nzuri sana, endapo utaitumia mara kwa mara itakusaidia sana, kwa sababu nerves husafirisha taarifa vizuri sana. Lakini njia namba tatu ni kwa kutumia barafu. Unachukua kipande cha barafu unaponda ponda, alafu unaweka kwenye kitambaa. Ukishaweka kwenye kitambaa unafunga, alafu unajikandia kichwa, unakaa sehemu nzuri, alafu unakuwa kama unajikandia kichwani. Hii ni nzuri sana. Hii unaweza ukatumia ndani ya dakika 15. Unaweka, unatoa, unaweka, unatoa ndani ya dakika 15. Unaweza ukafanya hivi kwa wiki mara tatu hadi mara tano. Itakusaidia kuepukana na tatizo la kichwa kuuma mara kwa mara na kutokuwa na utulivu, lakini pia inaenda kukuepusha na stroke na pia inaenda kuzuia tatizo la mishipa kupasuka kwenye ubongo ambayo inaweza kapelekea pia stroke. Kwa hivyo hii pia ni tiba nzuri sana ambayo ni njia ya asili ambayo itakusaidia. Endapo utakuwa kama hujaelewa sehemu, basi usikose kunitafuta ili nikuelekeze zaidi. Asanteni sana na mbarikiwe sana.